Habari tena za muda kwa wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfssports Media. Asante kwa wewe ambaye siku zote hujachoka kutufuatilia, lakini pia asante kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unaingia humu. Nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bwana, moja story ambayo inaendelea kupigwa sana na kuzungumzwa mno katika vyombo vya habari ni hapo jana ya mchezo kati ya Young Africans dhidi ya KenGold. Moja ya mchezo ambao pengine matarajio ya wachambuzi wengi na wadau wengi wa soka ilikuwa ni Young Africans kuweza kupata ushindi wa goli nyingi sana katika timu ambayo imeonekana kuwa underdog kwa michezo minne ambayo imeweza kucheza, haikuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wowote, bali ni kupoteza michezo yote, na wajana ukawa ni mchezo wa tano wao kuweza kupoteza. Lakini watu wengi walitumaini ya kuwa Young Africans angeweza kupata ushindi wa goli kuanzia 3 na kuendelea, lakini mambo yaliweza kuwa tofauti. Tukashuhudia Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na huku kukuwepo na utata wa moja ya tukio ambalo liliweza kutokea katika mchezo huo mnamo dakika za mwisho kabisa za mchezo, na baadhi ya wengine wakidai ya kuwa lile lilikuwa ni goli halali, lakini wengine wakieleza ya kuwa lile alikupaswa kuwa goli. Sasa kuendelea kwa issue kama hii huko katika mitandao ya kijamii ndo kumemfanya hata afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe kuandika maneno yafuatayo katika ukurasa wake wa Instagram. Na hiki ndicho kinawauma zaidi Panyarodi mpaka leo, wamesahau mechi yao, mapovu yanaanza kuwatoka asubuhi asubuhi, waliotuma kutukamia wamewageuka na kuwazodoa kwa aibu sana mno, na sasa wanaanza kuwakingia kifua baadhi ya wachambuzi waliowatuma na kuwapa posho, kuipa presha Yanga ionekane haistahili kushinda goli moja. Huu msimu nilishawaambia toka mwanzo, hatuna urafiki na mtu na wala hatutacheka na kima yoyote yule atakayejifanya anayejua Yanga kuliko Yanga wenyewe. Nawaambia wananchi, zile pointi 3 za jana zimewauma sana sana, yani mwisho wa kunukuu. Bwana, hilo ndilo ambalo linaendelea huko katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wachambuzi wakionekana kutokwa povu sana kwa ushindi finyu ambao Young Africans aliweza kupata hapo jana. Hauna wenyewe walikuwa wamebeti, mimi hayo siyajui. Hii ni Wolfssports Media bwana, asante kwa wakati huu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.